Wasanii wamekuwa wakiandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba watanipeleka polisi, alafu hamuoni chochote kinachoendelea. Mi nadhani ni Mungu tu, ni Mungu tu na uaminifu wangu, kwa sababu sheria yangu namba moja, mi ni mtu ambaye napenda watu, najiheshimu, naheshimu watu. Kwa hiyo sitaki niwaongelee jambo la uongo. Nadhani hiyo ndio inanifanya niwe salama, sio kingine. Na inapita njia sahihi, nafuata ethics zetu. Hii Tanzania jamani, ina sheria na taratibu zake, lazima uzifuate, na hicho ndicho ninachokifanya. Alafu la pili, kwamba mi mpole au mnafiki, mimi mwenyewe kama mnavyoniona hata sijui, yani hivi hivi ndo nilivyo, sijui eti Agama mi mpole, kwenye kazi mi mkali, lakini hivi hivi ndo nilivyo. Alafu la tatu kuhusu Pipi Jojo, by the way, mimi nimekuwa mmoja kati ya wanahabari, lakini same time ni kuhakikisha harakati za watoto wa kike zinakwenda sawa. Nimekwisha wahi kumsaidia, anaitwa, alifariki mtoto wao alikuwa na matatizo ya kichwa na kadhalika, akasaidiwa hadi na Mama Sami, nani? Nimewahi kumsaidia Mama Nilsa. Mama Nilsa aliwahi kudhulumiwa kabisa na yule Baba Nilsa akamwambia sina pesa, imeisha. Nikapewa malalamiko, nikamtafuta Mama Nilsa kwa wakati wangu. Of course alikuwa mgumu, lakini akanielewa. Nikatoa habari yake, nikamuomba Baba Nilsa, naomba mpe haki yake huyu mtoto, inasemekana bado una hela. Na Baba Nilsa inasemekana alinunua magari na kadhalika. Lakini baada ya mimi kutoa ile habari, akarudi kwa Mama Nilsa, akarudi kwenye familia yao, akamuomba radhi, akaenda kumfungulia duka Mama Nilsa. Imagine, kwa sababu mimi nilipaza sauti, sasa hivi Mama Nilsa amefunguliwa duka na Baba Nilsa ana duka lake. Kwa hiyo hiyo kitu nimekuwa nayo na naendelea nayo, na ndilo nilichokuwa natamani kwa Pipi Jojo. And good enough, siku niliyotoa habari kuhusiana na Pipi Jojo, kesho yake, no, siku hiyo hiyo usiku kama saa 5 hivi, Pipi Jojo alihamishwa kwenye ile nyumba. Vitu vyote vikawekwa kwenye bajaji. Naamini ameenda kutafutiwa nyumba. Mimi namwamini Nandy ni mtu mzuri sana, amepita kwenye hard time nyingi sana mpaka pale alipofika, ana juhudi sana, hawezi kumwacha Pipi Jojo, haswa akitambua kwamba mimi naendelea mpaka hapa nilipo kumfuatilia Pipi Jojo, nataka nione huko Goba kapangiwa sehemu gani. Japo nilizungumza na dalali wa rais wa madalali wa Goba akaniambia hakuna habari ya Pipi Jojo kupangiwa huko Goba, but I trust Nandy. Nandy she's a good girl, hustler, anajipanga na naamini mambo yatakwenda vizuri.
Kwa bajaji ilitosha kumhamisha Pipi Jojo.
Ilitosha na nafasi ikabaki, ilitosha. Kuliwekwa vitu vyake vyote na inasemekana alivyotoka kwa Chief Godlove alitua pale ya na pale ashakumsi matusi. Nilikuwa sitaki kusema kwa sababu kuna kitu nataka kukitengeneza. Pale ni kwa boyfriend wake Pipi Jojo.
Ah, okay.
In case you guys I don't know, kuna vingine nasemaga, kuna vingine inanibidi tu ni namwamini pia Pipi Jojo ni binti mzuri, muelewa, kwa sababu usiku wake tu sisi tulisubiri mpaka mida fulani hivi tukaondoka saa 4 hivi na kuelekea saa 5 akahamishwa. So all the best, na naomba niseme hapa dhahiri shahiri, bado naendelea kumfuatilia Pipi Jojo mpaka naye akae kwenye nyumba yake, mifeni, mikapet, anaimba vizuri, ni binti mzuri.
Na unategemea aje kusema asante.
Hata asiposema mimi kwangu ni furaha tosha. Hata asiposema mimi kwangu ni furaha tosha.
Kuna watu wanasema kwamba wako pamoja na wewe mpaka wakuue. Sijui kama hilo
Si unaona Mungu ameniepusha, nimebaki na alama alama tu eh. Mungu yupo, naamini ukweli unamuweka mtu sehemu salama. Mimi niseme tu wasanii ni mabosi zangu, mastaa ni mabosi zangu, nawaheshimu sana, nawapenda sana.
Na siwezi hata siku moja kuzungumza kitu chao cha uongo, na ikitokea, nadhani sijawahi, na ikitokea labda iwe katika hali ya kibinadamu, na milango yangu iko wazi. Mimi naamini binadamu lakini kwenye kazi hakunaga ubinadamu. Mimi nitafanya juu chini niendelee kupita njia iliyonyooka. Ndio.
Na sasa hivi ndio tunakutegemea.
Eh?
Sasa hivi tunakutegemea.
Mungu ni mwaminifu. Sifa tunampa yeye Mungu tu. Ndio. Naam.
Maya, mimi na swali la mwisho au kama unaongelea polisi.
Naam. Ndio.
Kuna comments, some comments zinakuja kwenye mitandao ya kijamii juu ya vipindi ambavyo unaviendesha, channel yako, mahojiano ambayo unayafanya.
Ndio. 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 Ndio.
Umekuwa ukiziona, zimekuwa zikikukata kwa sababu wengine kama wanakuattack hivi.
Eh. Eh.
Wengine wanasema kwamba Mai anauliza vitu ambavyo ni too personal, yeye ni professional, vinasaidia nini jamii according to interviews zinazozifanya?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini anauliza maswali kama haya?
Okay.
Je, hii ndio maana ya journalist inataka hivi ama professional inataka hivi?
Okay. Mm.
Kwa nini anauliza maswali ambayo ni personal, ambayo yanaweza akawa hayana msingi yote kwa jamii?
Eh. Ndio. Ndio.
Hizo comment umeshawahi kuziona? Je, kama umeziona, reaction yako ni ipi?
Eh.
Inakukata ama inakupa moto wa kuendelea kufanya kazi?
Kwenye journalist kuna vipindi vya aina tofauti. Kuna vipindi vya fashion, kuna vipindi vya afya, kuna vipindi vya habari za watu, umbea hizi, kuna vipindi vya michezo. Kwa hiyo sasa we kama mwandishi wa habari au mtangazaji, kama nilivyo mimi, unachagua kile ambacho una master. Kuna watu hawafahamu kwamba mimi nimeanza lini. Mimi nilianza kutoa habari za kina Koffi Olomide baba. Nilikuwa nawakalisha wazazi wanakaa kila siku Jumamosi wananisubiri. Kwa hiyo hichi kipaji sio kwamba nimekiokota. I have been in this shit yani from long time na ninafanya kwa juhudi zote. Mimi nimekuwa kina Awilo, kina Pepe Kalle, kina na kuelezea kuanzia amezaliwa lini, ametoka lini, alienda wapi, mke wake anaitwa nani, anaishi nyumba gani, na kuonyesha na nyumba. Kwa hiyo hawa majenzii wamenikuta mimi nazungumzia mastaa. Nikaona sasa hawa Wakongo watanipeleka wapi? Wacha nianze kuzungumzia mastaa. Kwa hiyo mastaa wa kibongo. Kwa hiyo mimi sio wa leo tu, nilianzia jana na ninajua nini nafanya na ninaheshimu aina ya vipindi vyangu, na waheshimu followers wangu, na waheshimu watazamaji wangu.
Okay, Damai kwanza Ijumaa hii
Ndio. Ndio.
Harmonize pamoja na Alikiba wanarelease.